Katika taarifa nyingine ni kwamba bei ya mafuta yapanda kufuatia mashambulizi ya Hamas dhidi ya Israeli. Bei ya mafuta imepanda kutokana na wasiwasi kwamba hali ya Israel na Gaza inaweza kuvuruga usalama usambazaji kutoka Mashariki ya Kati. Brent crude kiwango cha kimataifa kilipanda kwa dola 2.50 kwa pipa hadi dola 87, wakati bei za Marekani pia zilipanda. Maeneo ya Israel na Palestina sio wazalishaji wa mafuta, lakini eneo la Mashariki ya Kati linachukua karibu theluthi moja ya usambazaji wa kimataifa. Shambulio la Hamas dhidi ya Israel lilikuwa ni ongezeko kubwa la uhasama kati ya pande hizo mbili kwa miongo kadhaa. Mataifa ya Magharibi yalilaani mashambulizi hayo. Msemaji wa Hamas, kundi la wapiganaji wa Palestina, aliambia BBC kwamba kundi hilo linaungwa mkono moja kwa moja na hatua hiyo kutokana na Iran, mojawapo ya wazalishaji wakuu wa mafuta duniani. Irani ilikanusha kuhusu shambulio hilo katika mkutano wa Baraza la Usalama wa Mataifa mjini New York usiku wa Jumapili, Reuters iliripoti, lakini rais wa Iran Ebrahim Raisi ameeleza kuunga mkono shambulio hilo. Katika taarifa nyingine ni kwamba ving'ora vya mashambulizi ya anga vinasikika mji wa Jerusalem na kote Israel. Jeshi la ulinzi la Israel linasema kwamba ving'ora vya mashambulizi ya anga sasa vinasikika mjini Jerusalem na kote Israeli, huku makombora yakirushwa kutoka Gaza. Takriban mlipuko mitatu imesikika huko Jerusalem. Bado haijabainika iwapo hizo ni rocket zinazotua au kunaswa na ulinzi wa Israel. Wakati huo huo, msemaji wa jeshi la ulinzi wa Israel Daniel Hagari anasema jeshi limekomboa makazi yote karibu na kizuizi cha Gaza, lakini mapigano yanaendelea kati yao na wapiganaji wa Kipalestina. Hapo awali jeshi lilisema mapigano yalikuwa yakifanyika katika maeneo 7 au 8 ndani ya ardhi ya Israeli. Aidha, waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant anasema ameamuru kuzingirwa kabisa kwa ukanda wa Gaza. Hakuna umeme, hakuna chakula, hakuna mafuta. Israeli kwa sasa inadhibiti anga ya Gaza na ufuo wake na kuzuia ni nani na bidhaa gani zinaruhusiwa kuingia na kutoka kupitia vivuko vya mipaka wa Gaza. Vile vile Misri inadhibiti wanaopita na kutoka katika mpaka wake na Gaza. Ukiendelea kupata taarifa mbalimbali, mimi ni Mando kutoka hapa Bongo5.